Na wapo tayari kutuunga mkono hata tunapoenda 2024, 2025, CCM tutaendelea kung'aa ndani ya kata ya Mabibo. CCM oye! Kwa hiyo nasema Mabibo tuko salama. Karibuni sana viongozi wetu, tupo tayari muda na saa yote kupokea maelekezo ambayo mmekuja nayo na tutakuwa tayari kuyafanyia kazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naomba niwasilishe katibu wa CCM kata ya Mabibo, naomba nikupatie kipaza kwa ajili ya itifaki zaidi ili tuweze kumpatia mwenyekiti wetu atuwekee baraka kutufungulia kikao chetu. DJ.
Asante mwenyekiti wa sekretarieti wa CCM wa wilaya yetu ya Ubungo, katibu wa siasa na uenezi kaka yangu Juma Shabani, katibu wetu wa jumuiya ya vijana wa wilaya hii ya Ubungo kaka yetu Nehemia, katibu wa CCM wa kata ya Mabibo Mheshimiwa diwani, kamati ya siasa na sekretarieti ya kata, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya kata, sekretarieti na kamati za siasa za matawi, wenye viti wa serikali za mitaa na wajumbe wenu, mabalozi wa nyumba kumi wa nyumba 50 50 na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, itifaki imezingatiwa. Ndugu mwenyekiti wa sekretarieti ya wilaya na msafara wako, nichukue nafasi hii kukukaribisha ndani ya kata ya Mabibo kuongea na hadhara hii, kwa sababu mimi leo kikao hiki sio cha kwangu. Mzungumzaji mkubwa wa kikao hiki ni wewe na timu yako ambayo umeongozana nayo. Hadhara hii ya kata ya Mabibo ambayo kama maelekezo yako katibu wangu alivyoyapokea, uliagiza unataka makundi haya ambayo yapo hapa, na sisi tumeweza kuwaalika na wamefika hapa. Walikusubiri kwa awali ya mara ya kwanza kabisa kwenye ziara yako ambayo ulipanga mwanzo, lakini msiba ukafanya ziara hii ikaahirishwa. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka zake na siku ambayo ameipanga, basi leo tumeweza kukutana hapa na kuweza kuja kukusikiliza. Kwa hiyo sisi wana Mabibo tuko tayari katika kuyasikiliza yale yote ambayo umekuja nayo na kuyapokea na kuenda kuyafanyia kazi. Karibu sana, kikao hiki nimekifungua.
Wanajumuiya, watoto wa Nafi Habib Kinyogoli, CCM oye! Mabibo moto! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu na kiendelee kustawi.
Ndugu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Mabibo, pamoja na mkutano wako wote huu, akiwemo mheshimiwa diwani wa kata na wenye viti wa serikali za mitaa na wajumbe wao, kwa maana ya wawakilishi wetu serikalini wakivaa joho la Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti wa sekretarieti ya wilaya yetu ya Ubungo, Comrade Henry Msunga Mwenge, mie msaidizi wako hapa nyumbani, na kama hapa ni nyumbani, mie nikiri kwa dhati ya moyo wangu ya kwamba nilikuwa mdhamini namba moja wa wateule wote wa Chama cha Mapinduzi waliopeperusha bendera kwa nafasi za wenye viti na wajumbe wa serikali za mitaa mwaka 2019, mimi nikiwa katibu wa CCM kata hii. Na hapo pigeni makofi mengi sana. CCM oyee! Wapige makofi kwa sababu nilifanya hiyo kazi kwa uadilifu na kazi iliendelea vizuri na hatimaye tulikwenda kushinda mitaa yote sita. Agenda ya leo mwenyekiti ni uchaguzi wa serikali za mitaa, na nyote mlioko huko mtambue hilo. Ni kata ya 13 leo kati ya kata 14 wilaya yetu ya Ubungo. Tunamaliza kata moja, ilikuwa tumalize kesho Makuburi. Bahati mbaya kuna msiba, tutaipangia siku nyingine. Lakini Mabibo leo tunamalizana na nyie. Agenda uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenyekiti wa sekretarieti, kwa kuwa tunakwenda kwenye uchaguzi na wenzetu hawa tuliwapa muda wa miaka 5, muda wenyewe ndio huu umefika, lakini tutaanzia shughuli haswa kuanzia mwezi wa 6. Lakini si mbaya tukatambua kwa hii muda wa miaka 5 nini fahari ya kwenye mitaa yao, wamefanya nini kwenye mitaa yao. Na leo kwa sababu jukumu hili mara zote huwa linakuwa la wenye viti wa serikali za mitaa, Lakini wenye viti wa serikali za mitaa hawa walichaguliwa na wajumbe wao, wote wamehudumu kwenye serikali. Leo kazi kwenu wajumbe wa serikali za mitaa, mtatoa hizi taarifa hapa. Nini fahari ya mtaa wako? Kila mtaa mjumbe mmoja nitampointimie atuambie nini kimefanyika kwenye mtaa wake toka tumewachagua mpaka leo, ili tuone upo uwezekano wa kuwarejesha nyie kwa uchaguzi huu ama ndiyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. CCM oye! Sijui tunaelewana? Tunaelewana eh? Mje mtuambie hapa, kwa sababu haya mambo ya kugombana ofisini wajumbe mwingine mmeanza leo, hayana hata miezi miwili, lakini miaka minne yote mlikuwa mnaingia ofisini mnapishana na mwenyekiti. Tena mwenyekiti anakuja mara mbili, nyie mna zamu ya kila siku. Kwa hiyo mnajua kilichofanyika. Kama hakijafanyika mtuambie hakijafanyika, kama kimefanyika mtuambie kimefanyika, na kama hakuna kilichofanyika, wewe mjumbe unautaka mwenyekiti wa serikali ya mtaa wakati hamna ulichofanya na unafanya fitina, unamrubuni mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba hajafanya chochote, unatutia umbea kwamba wewe utaweza. Wewe ndio mnafiki namba moja na jina lako halirudi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naomba niseme maneno machache, na maneno haya nitaelekeza kabisa katika swala zima la maandalizi ya uchaguzi wa serikali ya mtaa. Ndugu zangu, naomba nisimame na kusema maneno yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa, ndugu mwenyekiti, naomba nizungumze kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali ya mtaa. Jambo la kwanza kabisa, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya matawi, makatibu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya matawi, niwaombe ninyi ndio mtakaosimama na kuweza kuzungumza kwenye vikao vyote ambavyo mtakaokuwa mwajadili wagombea. Jambo la kwanza kabisa, naomba niseme hapa mapema, isitokee kuna mambo ambayo yanaweza kutokea kwenye uchaguzi, hasa kuwakata watu majina na kuambia mliwahi kuwasimamisha kwenye nafasi ya uongozi, angali hata kikao cha kuwaita kwenye vikao vya usalama na maadili hamkuwahi kufanya. Kwa hiyo niwaombe kabisa mapema kabisa ili tuweze kulieleza mapema. Inawezekana hujawahi kumuita mtu kwenye kikao cha usalama na maadili, hujawahi kumwandikia barua yoyote ile, lakini siku hiyo unasema tunajua mwenendo wake ni mbaya, sijui ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku nasema anapewa alama C. Tuwaombe kabisa wakati wa maandalizi ya uchaguzi, basi tuangalie wale tuliowaita kwenye vikao tupeleke sawa sawa kwenye vikao. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini jambo lingine, ndugu mwenyekiti, naomba niseme mambo yafuatayo. Ndugu zangu, tumepewa dhamana ya kuongoza. Kila mmoja aliye ndani humu ndani ni kiongozi. Kiongozi ni mtu anayeonyesha dira. Kiongozi ni mtu anayeonyesha watu njia. Kiongozi ni mtu anayetuongoza sisi wanachama na watu wengine kwa ajili ya kwenda kwamba uongozi wetu unaenda hivi. Lakini uongozi maana yake ni mfumo uliopo kwa ajili ya kutuongoza sisi na kutusimamia sisi viongozi. Hiyo tuitambue pia. Lakini jambo lingine, ndugu mwenyekiti, naomba niseme tuna sifa za viongozi. Sifa ya kwanza, mimi nitasema chache sana. Sifa ya kwanza ya kiongozi, lazima awe mwadilifu. Lazima tuwe na viongozi waadilifu ambaye yuko tayari kuja kwenye vikao vyetu. Tuwe na viongozi waadilifu katika kuweza usemo wake kwenye vikao vyetu. Tuwe na viongozi waadilifu katika kusema na kunena juu ya jamii. Jamii inatuzungumza nini sisi? CCM oye! CCM oye! Tuwe waadilifu. Kiongozi msemo wake unaosema wapi na maana gani na muda gani. Sio kila jambo unatakiwa useme. Kuna mengine yanabakia kifuani wewe kama kiongozi, maana wewe ni mzazi. Pigeni makofi kwa hilo.
Sisi tunachukua zingine
Kiongozi unabeba changamoto zote, na ukishazibeba hizo changamoto ziweze kuzitatua. Zile zinazokushinda zipeleke ngazi ya juu, sio ya sehemu na wewe unaanza kulalamika, oh, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
mshauri kwamba wakiwapa nafasi si wanaeleza mtaa vinavyoelezeka, pia waeleze na changamoto ya mtaa huu, yani
Hapana, hatutamani kuiona hiyo.
Yeah.
kero za mtaa huu,
Lakini jambo lingine, kiongozi lazima atambue majukumu yake.
ili kupitia wenezi kero za kila mtaa mfumo huu.
Mimi nitasema machache sana. Lazima atambue majukumu yake kwamba ofisi ya tawi lazima ifunguliwe, ofisi ya tawi lazima iwe safi, ofisi ya tawi lazima iwe na mafaili, ofisi ya tawi lazima iwe na kitu na
Hii ni
Tambua wewe ni nani na umepewa nini na wajibu wako ni nini na muda gani na saa gani. Maana uongozi tulionao ni uongozi wa muda. Utafika wakati wako, utatoka, ataingia mwingine. Lazima uhakikishe kwamba mimi ni kiongozi, lazima nitekeleze wajibu wangu kwa wakati wake. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, huo ni wajibu wa kiongozi, lazima atekeleze wajibu wake.
Yeah.
Huo wajibu wako tutakuja kukupima kwa kipindi hicho chote tutakachomaliza. Lakini sifa nyingine ya uongozi, ndugu mwenyekiti, naomba niende kwa haraka zaidi, ndio maana naenda haraka. Wewe umefanya nini? Umepewa mwenyekiti wa shina, umefanya nini? Umeongeza wanachama au wanachama wanakukimbia kila siku na upinzani? Je, umetenda kipi? Lazima tutakupima kipindi cha miaka 5 uliyoyafanya. Sasa hayo uliyoyafanya tunatamani kuyaona. Ndugu mwenyekiti, naomba nimalize na mwisho kabisa.
Maliza kabisa.
Naona mwelezi wako. Ndugu mwenyekiti, unajua bana, wakati mwingine morali kupanda sana, sisi wachungaji tunaweza kukemea na mapepo.
Malizia hapo.
Kwa hiyo naomba nimalizie.
Malizia.
Ndugu mwenyekiti, naomba nimalize. Kuna mtu mmoja anaitwa Mao Zedong, ni mrais wa Korea. Mwaka 1980 aliwahi kuzungumza na watu wa China, akisimama na kuzungumzia kwa habari ya kilimo. Aliwahamasisha wakulima kwa habari ya kilimo.
Katibu, tutakuja baadaye kwako, tuko kwenye mkutano.
Ilikuwa mwaka 1980, Mao Zedong. Huyu Mao Zedong alisema maneno haya, naomba ninukuu.
Tutakuja kukuona, tuko kwenye mkutano.
Ndugu mwenyezi, naomba ninukuu. Alisema maneno haya: sisi kama wakulima wa Korea tunahitaji kuweza kupambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kilimo kinakuwa tija kwetu, lakini miongoni mwa kilimo hiki tusiwekeane ukuta katika kutekeleza wajibu wetu.
Sana nipigia simu Anet. Si mwenyekiti kaenda.
Na mimi naomba niseme leo humu ndani, tusiwekeane ukuta sisi viongozi katika kutekeleza wajibu wetu, tusiwekeane ukuta katika maendeleo, tusiwekeane ukuta katika kusonga mbele. Kama ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tumuache afanye kazi. Kama ni mwenyekiti wa CCM, tumuache afanye kazi. Tusiwekeane ukuta. Huo ni wajibu wetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Jamani, imeeleweka eh? Mmemwelewa katibu? Tusiwekeane ukuta. Tusiwekeane ukuta. Tafsiri yake, tunaenda kwenye uchaguzi. Yaani haya ni maneno ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Alafu kuna namna ambayo imejiseti yenyewe psychologically, lakini sio kanuni wala miongozo yoyote ile. Ni busara fulani hivi zimesimama. Kuna kikundi fulani hivi kinakuwa cha kiserikali, yaani hicho kikundi hakiwezi kugombea nafasi za Chama cha Mapinduzi, na kuna kikundi kinakuwa cha Chama cha Mapinduzi. Sasa hichi cha Chama cha Mapinduzi ikitokea hata kama siku kamba imekatika, kura hazijatosha maeneo, bado kimekaa vile vile kwa kujiweka kwenye Chama cha Mapinduzi. Fursa zinatoka za kiserikali, naogopa maskini ya Mungu. Tusiwekeane ukuta. Tafsiri yake, uchaguzi unaokuja, yako maeneo Mabibo hatuna shida nayo, Mabibo iko salama kabisa, lakini kama kuna eneo ambalo haliko salama, kwa sababu kwa huu mwaka mmoja huu mimi nacheza na siasa za kiwilaya, wakati mwingine mengi ya Mabibo siyafahamu. Ikitokea upo uhitaji mkubwa wa wananchi na wanachama wametengeneza imani kubwa kwa mtu ambaye ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi yoyote ile, awe wa jumuiya awe wa Chama cha Mapinduzi, aende, aende, tusiwekeane ukuta, aende akaihudumie serikali kupitia Chama cha Mapinduzi ambacho anakifahamu ndani na nje. Yako matatizo mtakubaliana na mie, tutayapata sehemu fulani. Ukiangalia hata wajumbe wetu, baadhi ya wajumbe wa serikali za mitaa wanaotusumbua sana ni wajumbe ambao Chama cha Mapinduzi hawakijui vizuri. Tuliamua tu kuwapa kwa sababu tunafahamu ni mtoto wa fulani. CCM oye! Uchaguzi huu tukabadilike, tukabadilike uchaguzi huu, tusifanye yale makosa ambayo tulifanyaje, tuliyafanya. Tukawe na kauli za pamoja. Naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa secretariat Ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, Comrade Henry Msunga Mwenge ndio katibu wa chama, ili azungumze nasi. Katibu, karibu sana.
CCM oye! CCM oye! Mabibo oye! Ubungo oye! Uchaguzi wa serikali za mitaa oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Mabibo, nitambua uwepo wa sekretari wa Matana, lakini pia nadhani mwenezi kama ulisema au sikusikia vizuri, tuko na wenzetu mwenyekiti, katibu wa UWT, nadhani vikao vya ndani tulikuwa naye, lakini pia katibu wa wazazi, na shughuli zinaendelea, vikao vinaendelea na kazi inaendelea. CCM oye! Hii ni ziara ya kata ya 13 kama sasa mwenezi, tukiwa tumebakiza kata moja ya Makuburi ambayo tulipanga tumalize kesho, lakini kwa bahati mbaya na mipango ya Mungu basi umetokea msiba wa katibu mwenzetu wa kata pale wa CCM kata ya Makuburi, kufiwa na kaka yake aliyekuwa anauguza na msiba uko nyumbani kwake. Kwa hiyo lazima tuhangaike na msiba na mikutano au shughuli zingine zitaendelea kwa wakati mwingine Mungu atakapopenda. CCM oyee! Ndugu zangu, katika ziara hii sekretarieti ikitambua na chombo cha kikatiba na kikanuni ambacho chombo hichi ndicho ambacho kinafanya shughuli, utekelezaji wa shughuli za kila siku za Chama cha Mapinduzi kwa ujumla wake. Sisi kama sekretarieti ndio injini ya chama. Wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba chama kiko hai, jumuiya zipo hai, na maazimio yote ya kamati za siasa kuanzia za ngazi ya mashina, ngazi ya kata, ngazi ya matawi, ngazi ya kata na ngazi ya wilaya yanatekelezwa ipasavyo. Kazi yetu ni kuhakikisha maazimio yote ya vikao vya jumuiya zote tunatekeleza na kuyaunganisha ipasavyo. Kazi yetu kuhakikisha kwamba usalama wa Chama cha Mapinduzi uko salama na chama kiko salama na wanachama wake wakiwa wako salama pamoja na viongozi. CCM oyee! Ndugu zangu, tunakwenda kwenye uchaguzi. Sekretarieti imeelekezwa na kamati ya siasa kuja kwenu mbele yenu kwa ajili ya kufanya mambo mawili yafuatayo. Moja, kukagua na kuona uhai wa chama na jumuiya zake, namna gani wenzetu mnaendelea, kwa sababu tunaweza kukaa wilayani na huku tukaona kimya, kuwa na shida, lakini je, tunajua chama kinaendeleaje? Kwa hiyo wajibu wetu kuja kuona chama kinavyoendelea, na tunafanya vikao vya ndani, tukimaliza tunakuja kwenye vikao vyetu vya pamoja. Lakini kwa lengo la pili ambalo ni muhimu ni kuhakikisha kwamba tunakumbushana wajibu wetu na ajenda yetu muhimu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. CCM oyee! Uchaguzi wa serikali za mitaa oye! Ndugu zangu, tukumbushane tu, amesema mwenezi na amesema katibu mwenzangu wa vijana. Ndugu zangu, uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi wetu sisi sote, ni uchaguzi kuanzia ngazi ya shina, ngazi ya tawi, ngazi ya kata na ngazi yetu ya wilaya. Kila mmoja ana nafasi yake ya kucheza ili tuweze kuweza kupata viongozi wazuri. Hapa nitazungumza mambo matatu makubwa muhimu. Jambo la kwanza, tayari mwaka 2019 tulifanya uchaguzi wa serikali za mitaa, tukawapata viongozi wetu waliokuja hapa mbele na mwenezi akatuongoza kusikiliza yaliyofanywa kwa kipindi hicho, nini wamekifanya, uongozi wao unajivunia nini. Maana yake kwa lugha nyingine kwamba nini hawajakikamilisha na muda uliobakia wanafanyaje kwenda kukamilisha. CCM oyee! Tulipopata viongozi hao 2019, ushindi wao ndio ulikuwa nguzo yetu na taswira yetu kuelekea uchaguzi wa 2020. Na ndio maana kazi ya 2020 ilikuwa nyepesi. Ilikuwa nyepesi kwa nini? Kwa sababu tayari 2019 wale jamaa wale waliona tayari nini kimefanyika, kazi ipoje, msimamo wa chama upoje, chama kimesimamaje, wakajua huu moto sio kuchezea. CCM oyee! Tukachukua tukaweka wa CCM oyee! Sasa tunakwenda 2024 25. Lazima tutafakari kama watu wazima, kama viongozi na kwa ukomavu wa CCM, tutafakari chaguzi zilizopita ziwe sehemu ya tathmini yetu binafsi kupitia vikao vyetu vya mashina, vya matawi na vya kata. Tujiulize, tulijipangaje 2019 kushinda serikali ya mitaa? Tulipojipanga tulichezaje ile mechi?
Tulipocheza tulishindaje? Tuliposhinda tulishangiliaje? Tuliposhangilia, je, magoli tuliyopata na ule ile kombe tulilopata la kupata hawa wagombea wetu, matumaini yetu, matarajio yetu yalitekelezwaje au yatekelezwaje sasa hivi? Ili tukitafakari hayo yatatupa sura ya kuenda 2024 25. Sisi moyo. Sijui kama umeelewa vizuri hapo. Huwezi kutafakari uchaguzi wa 24 kama hujauanzia uchaguzi wa 2019. Kwa hiyo sisi wote kwa pamoja kama maelekezo ya chama, twendeni tukafanye tathmini ya uchaguzi uliopita na mikakati ile tuone, je, sasa hivi inafaa? Kama haifai tuiboreshaje? Nini shida ili tuweze kuvuka? Ndugu zangu, tunakumbushana tupo kwenye uchaguzi na uchaguzi na muda wake huu. Na kama uchaguzi muda wake ni huu, yako mambo ambayo kama viongozi na kama wanasiasa tena wa chama tawala tujiulize mara mbili. Swali la kwanza tujiulize, hali yetu ya kisiasa huko nje ipoje? Sisi moyo tutafakari kila mmoja kwenye nafsi yake. Ingekuwa kanisani, msikitini, unaweza pia fumba macho kwanza ili utafakari moyoni mwako. Je, hali yetu ya kisiasa huko nje ipoje? Mbili, hali yetu ya kisiasa ndani ya chama ipoje? Sisi moyo, ndani ya chama tuko salama? Kama tuko salama, tunalindaje usalama wetu wa ndani ya chama? Kama hatuko salama, shida ni nini? Kama kuna mtu anatusumbua kuhatarisha usalama wetu wa ndani ya chama, ni nani? Kwa nini? Tufanye nini ili chama kisiathirike na ushindi wa 2024 upatikane mkubwa, ili 25 tuchukue tuweke wa sisi moyo. Lakini sambamba na hilo, kuna swali la pili la kujiuliza. Ili tushinde uchaguzi, lazima tuwe kitu kimoja, tuwe timu ya pamoja, tuelewane. Nani nikimpa pasi wakati gani atafunga goli la aina gani? Sisi moyo. Na nani mzito ukimpa pasi anaweza kufika kwenye 18 akapaisha, na mwingine anaweza kufika kwenye 18 au tukampa penalti apige ikawa mpira wa kurusha. Sisi moyo. Wacheza mpira wanajua penalti kwa mpira wa kurusha ni ajabu sana. Sisi moyo. Tukishafahamiana vizuri, hatupati shida ya kujua udhaifu wa nani itatukwamisha wapi. Itatusaidia kujua udhaifu wa nani, tunaokamilisha vipi, tuungane na nani, tusonge mbele. Sisi moyo. Ndugu zangu, ili tuweze kufahamiana vizuri, lazima tuwe na uhusiano mzuri. Lazima tupendane, tuheshimiane na tuvumiliane. Kila mmoja asome katiba hizi na kanuni zinaeleza wajibu wa kutengeneza au kuunda mikakati ya uchaguzi ni wajibu wa kamati za siasa za ngazi husika. Sio mtu aje akuletee mbinu, chukua mbinu hizi, chukua silaha hizi, mwisho utapewa bunduki uende ukampige mbu. Sisi moyo. Hey, inawezekana silaha au mbinu na mikakati ya uchaguzi ya Mbezi huko huwezi kuileta Mabibo. Silaha za Mabibo huwezi kuzitumia Kibamba au Kwembe. Silaha za hapa huwezi kuweka Makurumla au Manzese. Kila sehemu kuna aina yake ya siasa, changamoto zake na namna ya kutatua changamoto hizo. Maelekezo yangu ni yafuatayo. Moja, nini mikakati yenu mliojiandaa kuhusiana na uchaguzi huu? Mikakati hiyo lazima ihawilishwe kutoka kwa viongozi wa ngazi ya kata, ngazi ya matawi, mashina, jumuiya na wanachama wote wetu. Tusinyanyue midomo yetu kuwasema vibaya viongozi wetu walioko madarakani. Huenda mwelewi, tunajitoboa wenyewe. Hatuwachafui kwa majina yao hawa viongozi, tunajichafua sisi kama Chama cha Mapinduzi. Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni mbili. Kazi ya kwanza ni kuhakikisha tunapata ushindi na kushika dola. Kweli sio kweli? Kazi ya pili, wale ambao tumewaamini, tumewaaminisha wananchi na wamepata ushindi, kwa maana ndio wawakilishi wetu. Kazi yetu ya pili ni kuisimamia serikali. Kwa hiyo kama serikali yetu na viongozi wa serikali hawafai, leo nikasema diwani hafai, diwani wa hovyo, mimi kwangu nikisikia viongozi wanasema hivyo nitasema kwanza sio diwani kwa hovyo. Waliokuwa hovyo ni viongozi wa chama ambao wameshindwa kumsimamia diwani.
Tunazo jamani? Hapa msipige makofi, ndio shida sekretarieti. Sisi tunanyosha hivi. Wenyeviti wa mitaa wale wapo na mapungufu yao mengi, tunajua mengi sana, na wengine kamba zao zimeshakatika. CCM oye! Tayari yani upako umeshafanyika, kuna upako fulani umeshafanyika, kwa hiyo tunasubiria yote tokee. Naomba tukae. Kama tayari ya watu wana madhaifu yao, wajibu wetu ni kuwaita ndani ya chama, tuwaambie au tumwambie ndugu yetu kwenye hili hutuvushi, unatuchafua kama chama. Mengine mwenezi kaongea kitu mzima hapa na kashindwa kuvumilia kwa sababu ni nyumbani, aibu ya hapa ni aibu yake. CCM oyee! Kwa ndugu zangu, naombeni tuwaheshimu walioko madarakani, hata kama una nia kugombea, hata kama unajiandaa kugombea, muda utafika, utachukua fomu, utagombea. Usichafue mapema mwenyewe au msimchafue mtu anayefaa. Lakini na nyinyi viongozi wetu ambao madarakani, tunawavumilia sana. Mengine tunayo mengi ya kwenu, na nyinyi chukueni muda kujirekebisha. Hamjirekebishi ili mrudi madarakani. Hilo sio kazi yangu kama mwenyekiti wa serikali. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha mnajirekebisha ili chama kisichafuke. Yako mama madogo madogo tu. Kuna agenda za usafi, agenda ulinzi shirikishi, utoaji huduma bila gharama, si mambo ya kutumia nguvu nyingi. Sisi moyo kwa naombeni tupendane, tushikamane. Lakini kwa kumaliza, niwapongeza Mabibo. Kwa kweli imekuwa mfano wa kata ambazo leo tukisema tuna imani na tuna uhakika na ushindi, Mabibo ndio ushindi. Sisi moyo. Hongera mwenyekiti wa kata na kamati wa siasa ya kata, hongereni viongozi wa ngazi ya matawi na mashina, lakini msibweteke. Msifanye nini? Msibweteke. Twendeni tukalinde kura zetu. Kina mama, vijana, wazazi, twendeni tukapambane tupate watu na wanachama kutosha. Baada ya kusema hayo, amesema mwenezi hapa tuna nafasi chache, mengi yaelezwa na viongozi wetu hapa waliokuja wa siasa za mitaa, na mengine tutasikia mengi ndani kupitia taarifa hii. Lakini kama kuna mtu ana jambo la muhimu anadhani ni muhimu kwake kutuwakilishia, tunaomba ajitahidi kwa kadri ya uwezo wake, kwa muda mfupi sana atuambie ili chama kishinde nini tufanye. Pamoja na yote tuliyoongea, kichwani kwenu yabaki mambo mawili. Moja, uchaguzi umefika. Mbili, tunafanyaje kushinda? Haya ndio mambo ya kuondoka nayo hapa. Na tukaondoka hapa kwa sababu hivi tuliambiwa nini leo? Sisi moyo na hivi na sauti zote mbili zimeumana. Kwa hiyo tukubaliane, tunaondoka na maswali mawili. Tuna uchaguzi umefika. Je, tufanyaje tushinde? Halafu hapo hapo nitakuwa swali matatu niliyouliza. Moja, hali ya siasa ndani na nje ya chama. Mbili, mahusiano yetu yakoje? Tatu, nini mikakati yetu ya chama kushindha? Lakini tunaomba tupokee angalau maoni machache. Baada ya hapo tuweze kuondoka, tukaendelea na maandalizi ya iftari na maandalizi mengine ikizingatiwa. Wengine iftari zetu ziko mfukoni mpaka sasa hivi, bado hatujapita kwa sokoni, tuzichukue iftari tuende nyumbani zikapikwe, tule nyumbani, tukafuturu nyumbani. Sisi moyo mwenyekiti, karibu sana.